And it's not just lip service.
Wakazi wa Mrundiko, Mwea Mashariki kwenye kaunti ya Kirinyaga waliojawa ghadhabu wameifunga barabara ya Kutus wakilalamikia kuondolewa kwa fedha kwa mgao wa fedha zilizotengewa ukarabati na utiaji lami wa barabara hiyo kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka huu wa kifedha. Wakazi wameitaka kamati ya bajeti ya bunge la kitaifa kurejesha mgao huo ili kukamilisha ujenzi wa barabara hiyo. Aliyekuwa mbunge wa Mwea Alfred Nderitu na aliyekuwa naibu gavana wa Kirinyaga Peter Ndambiri waliungana na wakazi katika kueleza masikitiko yao. Nderitu anasema imekuwa hulka ya fedha za miradi katika eneo hilo kuondolewa na kuwekwa kwenye miradi mingine ya kaunti nyingine.
This road serves a lot of people. It serves our largest referral hospital, which is Kimbimbi. When people from Muridoko are unwell, they are always taken to Kimbimbi. Today, as it is, an ambulance cannot be able to rush a patient from Muridoko to Kimbimbi, from Muridoko Health Center or South Ngariama to Kimbimbi, just because the road is poor. When we look at the works of the Boda Boda, the hustlers Boda Boda, are now the hustlers have become the sufferers.
Hii barabara imekuwa mbaya ile zaidi ya kuwa karibu pikipiki kwa wiki mtu lazima aende kwa garage. Hiyo pesa hata tunashindwa na bado sisi ndio tunalipa ile kodi ya hali ya juu kabisa. Vitu za bodaboda ndio zimepanda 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 kila siku. Sasa ndio sisi tunauliza kama watu wa bodaboda kutoka kwa president wetu mwenye tulichagua. Sasa ulisema sisi serikali ni ya watu wa bodaboda. Hawa watu wa bodaboda barabara ndio hiyo imeharibika kabisa kabisa kabisa. Kila siku, kila wakati, hata sisi tumekuwa hata tunashindwa. Yule hustler wa bodaboda sasa hii ameteseka kabisa kabisa.
Tunakula shida sana tukiwa wana biashara, tukiwa wana wakulima. Hizi vitu zote zenye tuko nazo, instead ya kupeleka soko tunazitupa. Kama ni hiyo miraa hakuna mahali inaenda, kama ni hizo nyanya tunatupa, kama ni hiyo meshiri bado kunaleta shida. Sasa na tunalipa license jameni, mbona pesa yetu iende? Sasa tungetaka kujua kutoka from the above, kutoka kwa Mr. Ruto, mbona pesa zetu zimeenda za Mwea?
Naam, tuelekee mahakamani sasa ambapo aliyekuwa